Wafugaji katika eneo la North Rift wanaitaka serikali kuanzisha uchunguzi kuhusu watu wanaotumia ardhi ya jamii hiyo bila idhini yao. Wakazi hao kutoka maeneo ya Nakwijit, Kanjerus, Orwa na Katikomor walifanya maandamano hadi ofisi ya kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi ili kuwasilisha malalamishi yao. Wakazi hao wanasema kuwa hali hiyo inafungua mwanya wa unyakuzi wa ardhi.
So today we are here not as citizens who want to break the law. We are not lawbreakers. We want justice to be done to the people of West Pokot. Kwa ile mambo ya 34 million ambayo iliibiwa na watu wa land. Our problem ni watu wa land. From Nairobi to here and some chiefs to villages.
Records hapa inasema na tuko nazo. Sisi hayo West Pokot alifanya investigation akagundua kwamba all land process ambayo inafanyika West Pokot are just simply fraud. Na ndio iko hapa, hiyo report yake iko hapa for everyone to see. Ndio mnaona jameni wa Pokot na nyinyi wa Kenya, mwenye ananisikiza sahihi, unaona polisi wanawekwa hapa roadblock, wafunge sisi. County commissioner anataka kuongea na sisi, governor anataka kuongea na sisi, kila mtu anataka kuongea na sisi kwa sababu wanajua ile kitu wanafanyia wa Pokot ni kama ni nyeupe nyeupe, ni kama mbingu na ardhi.
Na kwa taarifa hiyo ndio tunatamatisha taarifa za mchana huu wa leo. Muda wote huo mlikuwa na mie wenu Swaleh na kutakia mchana.